Kingine, mwanaume usipende kuendeshaendeshwa na watu wasiokusaidia. Mwanaume usipende
Kuendeshwa na wasiokusaidia.
Hey. Kwa mfano, unakuta mwanaume Mungu kakubariki kitambi chako vizuri cha kutishia umaskini, cha mkwara kidogo, mtu anakuja na kuambia sijui ho, sijui kitambi, sijui nini, mwanaume unakuja na kitambi sijui na nini, Naona mzunguka Mungu kakubariki kitambi, unaenda jimu unaenda unakitoa. Kisa tu mtu kakwambia sijui kitambi mwanaume ni na nini, Ni mambo gani? Mwenyekiti, samani kidogo hapo. Kuna kitu umenichanganya kidogo. Unapokuwa unasema kwamba kwa mfano wanaume Mungu kakubarikia kitambi, alafu na mzunguko unaenda jimu unakitoa. Mbona kama naona ni namna tu ya kuwa na afya njema kutoa mafuta au ni kitu gani sasa kinachofanya mpaka ionekane sio kitu sahihi kwa mwanaume kwenda kutoa kitambi au kukipunguza hapo? Sijaelewa mwenyekiti. Hebu kabla sijajibu, naomba niulize kwanza swali. Hivi wenye vitambi mpo hampo?
Tupo.
Ehe, swali lingine kwa wenye vitambi. Je, kitambi kinawasha?
Hakiwashi.
Je, kitambi kinakuuma?
Hakiumi.
Sasa ni nini unamzunguka Mungu unaenda kukitoa?
Si ndio hapo mwenyekiti, kusumbuana bure, mazoezi sijui nini.
Kwa hiyo mwenyekiti hapo kidogo na mimi nimechanganywa kidogo. Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba mwanaume hutaki kutoa kitambi. Yaani kitambi ni cha kwako, inatakiwa utambe nacho, si ndio? Au inakuwa vipi kwamba inatakiwa uwe ulivyo, yani ujikubali na hali yako ulionayo au inakaa vipi hapo? Yaani ni kama nilivyokuambia mwanzo, kitambi hakiwashi, kitambi hakiumi. Mungu kakubariki uone una mzunguko unaenda kukitoa. Mwanaume atakiwa ujikubali. Ulicho nacho kaa nacho. Hamna haja mtu anakuambia sijui nenda kafanyeje, nenda mazoezi, manyama uzembe sijui nini. Mtu anaweza kukupangia chakula yeye nani? Anakupangia chakula basi akupe na hela sasa ambayo ya kufanya sasa ule chakula anachokitaka. Kwa hiyo hapo jikubali ulivyo, usimzunguke Mungu kakubariki kitambi uende ukakitoe. Sisi tunaelewana hapo?
Ndio baba, ndio.
Ehe, mwenyekiti, nimepata wazo hapo hapo. Vipi kuhusiana na wale ambao wanakuambia oh, sijui usile ugali, sijui usile wali, sijui usile nini, eti vinakufanya sijui ni sumu, sijui vinakufanya unakuwa na mafuta, sijui unakuwa na nini. Hivi inakuwaje sasa hapo? Maana mtu unakuta mtu unakula chakula anachokimudu lakini wanakuambia sijui ni sumu, sijui utakikula ugali, utakikula nini. Hapo mwenyekiti, hivi hii unaiongeleaje hii? Tena hao ndo mandorobo kabisa, sitaki hata kuwasikia eti. Haya, kama ingekuwa ni hivyo, mbona tuishi miaka 1000, miaka 2000, miaka 5000 kama chakula tunachokula ni sumu? Kione kiasajile kinavyotoa macho. Yaani wewe unaenda kunizalilisha. Mama yako anakujaza hapa na wewe unakaa tunatoa macho. Unakubali kwamba yeye na umeenda kula. Kwa mama yako anakuendesha kama vile lini lidumusi. Anakuambia nenda kule na unapeleka macho yako. Hasa umeenda kule umenizalilisha, umerudi hapa, unatoa macho yako tu. Unaona kama ni sawa? Hata kama hali hapa nyumbani sio sawa. Kwa nini unashinda kuvumilia? Wewe si ni mtoto wa kiume. Unatoka hapa mimi na miguu yako na miguu na vidole vyako na makucha yana yaani mpaka umenivuruga Asajile. Yaani sijui kwa nini Asajile, una shida gani Asajile?
Sasa baba, mimi nilikaa nikaona tumbo linaniuma, njaa, sijala. Sasa nikaona na utaratibu hapa nyumbani siuelewi. Baba na wewe naye hutaki kufanya chochote. Mama yuko tu hapa naye kabidi anishauri kwamba nifanye chochote. Mara ninakaa hapa mpaka tumbo lina nasikia minyoo huku panafurukuta. Nikasema hapa sasa nisipojiongeza nafanyeje? Mama ndo akaniambia nenda kwa mama Asime kule niende ukazubae zubae tu vizia muda wako kula uende. Na mimi nikaona hii ni opportunity. Nikachukulia nafasi nikaenda na mimi kufika pale akanikaribisha. Sasa kosa langu liko wapi?
Yaani hata huoni aibu baba Asajile? Yaani wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba wewe ndio sababu ya huyu mtoto kwenda huko. Unaposema kaenda kukuzalilisha. Wewe ndio umeataka. Ungekuwa umefanya namna yoyote hapo. Umeacha ukiacha ubahili wako huo. Ukahudumia vizuri. Mtoto akashiba vizuri. Unadhani angeenda kufanya nini kule? Mimi nimemwonea huruma, nimeona anateseka hapa. Ana njaa. Baba mtu upo tu hapa, upo tu na kiburi chako. Yaani wewe ulivyo baba Asajile, una kiburi, una ubahili, na ukorofi. Sasa unategemea ni nini tena hapa baba Asajile? Kuna maisha kweli hapa?
Yaani mama Asajile, yaani utafikiri wewe ndio spika ya Asajile. Yaani kidogo tu nimemuuliza swali ya Asajile, wewe unaropoka na mashavu yako mama Asajile. Kwani si utulie mtoto aongee mimi nimsikilize? Wewe umeshaongea. Kabla hajaja hapa si ulikuwa unabwaja bwaja mashavu yako mama Asajile. Umeongea nimekusikiliza. Sasa ni wakati huu unaongea na mwanangu Asajile. Bado unaingilia kati mama Asajile. Mama Asajile mashavu yako nitakuja ni atoboe na msumari mama Asajile. Atoe upepo, sijui utakuwa unaongelea nini na mashavu yako mama Asajile.
Mashavu ninayo baba Asajile na ninatamba nayo baba Asajile. Mungu kanibariki na ninatamba nacho. Wewe mwenyewe ulinipendea mashavu yangu ukanioa, na mpaka sasa tumeweka sasa familia. Ungekuwa kama unaniona kama vile mashavu yangu na nini, si usingenioa baba Asajile. Hapo sitaki kupindisha mada. Mada ni kwamba baba Asajile una ubahili, utoi matumizi, utoi chochote, hudumi. Ndio maana mpaka mtoto wako anaenda kula kwa watu baba Asajile kwa sababu ya wewe. Baba Mwita, kama huna cha msingi, kama huna hela, naomba unipishe, maana nakuona ni kama unanibwekea. Maana wezekani tu huko hapa mwanaume na kipara tu na masharubu, huna chochote mfukoni, upo tu wapeche, alafu huko tu hapo unanikoromea na nikorona nipigia makelele. Hem, nakuomba uondokapo, maana na mambo mengi ya kufanya. Usije kafanya akili yangu ikachanganyikiwa kayamsha ya kuyamsha. Nyumba hii ikaa swa itamaniki tena, tukaivuruga vurugu na sana nilijua varangati langu.
Ah, mama Mwita, kwamba wewe una chochote sasa. Kwamba mimi unaniona kwamba sina chochote, wewe ndo una chochote. Ungekuona chochote usingekuwa hapa. Una cha kufanya. Kwa mimi na wewe hapa ni wale wale tu, tuendelee kubwekeana. Si ndo tunachokifanya? Kwa sababu wewe umekaa tu na maviremba yako na mimi kama ulivyosema sina kipara na masharubu. Tuendelee kubwekeana. Kwani wewe hujaboeka kukaa peke yako? Mama Mwita.
Baba Mwita, utie fyange mkono. Takuja siku nikufanya kitu kibaya. Wewe ni unako tu hivi hivi. Una muda mrefu sija kuchangamsha. Maana naona nizoea vibaya. Huna hela bado unanipigisha kelele, unanitoa mudi yangu, unakuja hapa unaongea vitu ambavyo vieleweki. Baba Mwita, naomba ufungue mlango uridiko uliko tokapo huko, nenda huko. Maana hapa naona tu unanivuruga mura. Utie fyenge uende.
Yenyeke, unajisahau kama upo kwenye nyumba yangu. Mama Mwita, this is my territory. Hapa upo kwangu. Kocha za huwezi kuniambia niende wapi, siwezi kunipangia pa kukaa. Unanielewa? Kwa nitaenda napotaka kwa muda naotaka. Alafu kingine mimi ndo baba mwenye nyumba. Kwa masuala ya fyanya fyanya sijui una hela sijui nini na nini. Kama wewe una hela fungasha virago vyako ondoka. Ndio maana wewe uko hapa ni yale yale tu. Kwa hiyo utulie hivyo hivyo. Sawa? Fyenye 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 uchie fyenye. Utamchangamsha nani sasa? Au umenisahau?
Baba Mwita, naona mwili unakuwasha. Una siku sana unataka ugomvi. Sasa hivi kati ya mimi na wewe ni nani mkuta mwenzake hapa na akaanza kumwambia kwa maneno ya hovyo? Sawa ni kwako, ni baba mwenye nyumba ambaye huna hela. Wewe kama ni baba mwenye nyumba na huna hela, huna lolote. Yaani wewe ni hamnazo kabisa. Una tofauti na hili meza hapa. Sawa baba Mwita, kose nichape mkwara. Mimi mwenyewe nina uamuzi na uhuru na naweza kufanya chochote kwenye hii nyumba. Sasa nielewa baba Mwita. Usitake tuanze kutumia mabavu. Tushenyentane, atakayeshenyentwa ndo atabakia chini.